Mtaani kwako.
Tunashukuru, tulikuwa tunapata tabu, wajawazito walikuwa wanapata shida, tulikuwa tunalala bila ya kuoga, lakini sasa hivi tunashukuru, yaani tunaoga tu maji sasa hivi bwelele.
Sasa hivi maji masafi, kwa maana tukija hapa maji mpaka tufungue na kwenye koki, lakini hapo mwanzo tulikuwa tunaenda tu kwenye dimbwi tunachota maji. Sasa hivi masafi zaidi.
Sasa hivi wanawake tunazaa kwa wakati, wanaume zetu tulikuwa tunaacha vitandani, sisi tunaenda kwenye maji, lakini sasa hivi wanaume zetu saa 24 muda wote tunakutana nao.
Mtaani kwako.
Ninafurahi maji kwanza ni matamu, hayana chumvi, maji tunapata kwa urahisi. Mungu amjalie endelee kufanya kadri Mungu alivyomwezesha.
Asante.
Sisi tunamwombea na tuko tayari hata kufunga na kuomba kwa ajili yake, kwa sababu kwa kweli sio rahisi.
Amina, amina, amina mama.
Mungu akubariki na.
Asante mamangu. Haya, amina, amina.
Hatujengi matenki haya kama mapambo, tunatengeneza matenki haya ili wananchi wa kawaida waondokane na hadha ya upatikanaji wa maji, lakini pia wajihisi fahari na faraja kuwa sehemu ya kunufaika na serikali yao.
Kupitia kipindi cha Mtaani Kwako Channel 10 tunawashukuru sana kwa sababu sisi tumepata fursa ya kueleza mazuri yaliyofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana injinia kwa ushirikiano wako. Karibu tena kwenye kipindi cha Mtaani Kwako.
Ndio.
Mtaani Kwako leo tuko kwako.
Karibuni sana.
Asante sana.
Tunasema Kibiti maji mwa mwa mwa.
Mwa mwa mwa.
Mtaani Kwako ni kipindi mahususi kwa ajili ya kupashana habari juu ya masuala mbalimbali ya kimaendeleo, kiuchumi, kisiasa, kijamii, sambamba na kuibua changamoto zinazowakabili wananchi kuanzia ngazi ya mtaa, kisha kuzitafutia majibu kutoka kwa mamlaka husika. Wiki hii kipindi cha Mtaani Kwako tunaangazia utekelezaji wa miradi ya maji katika wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Ungana na Margaret Malisa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 usiku na marudio yake kila siku ya Jumapili saa 3:30 asubuhi hapa Channel 10 ili uweze kufahamu mambo mengi yanayotokea mtaani kwako.
Mtazamaji wa kipindi cha Mtaani Kwako, leo tunaangazia miradi ya maji katika wilaya ya Kibiti. Mimi ni Margaret Malisa, mtayarishaji na mtangazaji wa kipindi hiki cha Mtaani Kwako. Huku ni katika kata ya Mlanzi, halmashauri ya wilaya ya Kibiti, na hili ni tanki kubwa sana ambalo litakuwa na ujazo wa lita 200,000 na kuhudumia vijiji viwili katika kata hii ya Mlanzi. Endelea kunifuatilia ili uweze kufahamu zaidi kuhusiana na utekelezaji wa miradi ya maji katika wilaya ya Kibiti.
Alo, unamjua barobaro? Ai
Producer Michael.
mwa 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 mwa. Mama ametutua ndo sasa maji mwa mwa mwa. Mama ametutua ndo sasa maji mwa mwa mwa. Kijijini mwa, mjini mwa, kila kona mwa, yani yanamwagika tu. Kijijini mwa, mjini mwa, kila kona mwa, yani yanamwagika tu. Mama Samia we, mitano tena. Mama Samia we, kipenzi cha wana,
Ugeni wa kamati ya siasa wilaya wapo katika eneo hili, watakuwa wanakagua mradi wa Mlanzi, wameambatana na mkuu wa wilaya, katibu wa chama na viongozi wote wa kamati ya siasa.
pongezi zifike kwa Mama Samia, unaupiga mwingi, sisi tunakuzimia. O, wizara ya maji ilikuwa ya lawama, sasa imeonyesha mwanga na tena inapongezwa.
Kwa hiyo wananchi wote tunaomba tufike katika eneo hili ili tuweze kushiriki nao katika kupata mawili matatu ambayo tutapewa kutoka kwa viongozi.
Wizara ya maji sasa kuna mageuzi
Mlanzi oye!
na inaendelea kufanyika Tanzania. Ajenda kumjua mama ndo kichwani, ni ajenda Rais Mama Samia tangu akiwa makamu Rais Samia akihutubia bunge kwa mara ya kwanza alitoa maelekezo mahususi kwa waziri wa maji, na sasa yote yaliyoagizwa yametekelezeka, si unaona
Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alizindua Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002 toleo la mwaka 2025 na akasisitiza sera hiyo iwe kichocheo cha maendeleo ya sekta ya maji nchini.
Jumaa Aweso yeye kijana ukimzingua anakuzingua, biashara imekwisha.
Tukio hilo lilifanyika sanjari na maadhimisho ya Siku ya Maji Duniani na kilele cha Wiki ya Maji hapa nchini.
ambapo alisema maboresho ya sera ya taifa ya maji ni lazima kwa sababu anuwai zikiwemo ongezeko la watu nchini, usalama wa chakula, mabadiliko ya tabia ya nchi na mabadiliko ya siasa za dunia. Hivyo maboresho hayo yataleta tija na utatuzi wa changamoto za upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa Watanzania. Katika kusherehekea miaka 4 ya utendaji kazi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tangu waingie madarakani, kamati ya siasa ya wilaya ya Kibiti imekagua miradi ya maji katika wilaya hiyo na kuridhishwa na utekelezaji wa ilani ya CCM.
Mwenyekiti wa CCM katika wilaya ya Kibiti, Jumaa Ndaruke, anaeleza ni namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi inakwenda kutekelezwa hususan katika miradi ya maji. Ajenda kubwa ni kumtua mama ndoo kichwani.
Mama Samia hoye! Maji hoye! RUWASA hoye! Basi kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya katika sekta mbalimbali nchi hii ikiwemo sekta hii ya maji. Uwekezaji huu wa mradi huu uliopo kwenye kata hii ya Mlanzi unaakisi mama huyu ameifanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo wananchi wake. Kwa hiyo nitumie nafasi watu wa Mlanzi tuendelee kumwombea dua mama huyu. Kazi kubwa imefanyika kwenye sekta ya maji. Mimi nimetembea kwenye wilaya hii ya Kibiti, zaidi ya bilioni 8 zimewekeza kwenye sekta hii, na tukifika tunaona thamani ya uwekezaji wa miradi ile. Kwa hiyo nampongeza sana waziri wa maji, kwa kweli ameifanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunaendelea kumtua mama ndoo kichwani na kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ipasavyo kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu ikiwemo kwenye wilaya hii ya Kibiti. Lakini pia nitumie nafasi hii kukupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nawe umejitahidi kwa nafasi yako kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndivyo hivyo watu wetu wa RUWASA mmeifanya kazi kubwa, na sisi kama chama tunawashukuruni kwanza kutimiza matakwa ya mkataba wetu kati yetu sisi na wananchi. Jambo hili linaenda kuturahisishia sisi kazi. 2025 tunatembea kifua mbele, kwa sababu kile tulichokiahidi tumekifanya, na leo wananchi wanashuhudia uwekezaji wa mradi mkubwa huu. Sasa mimi niwaombe wananchi, miradi hii inapotekelezwa, sisi tuwe wakali kuilinda na kuitunza kwa wivu mkubwa, kwa sababu miradi hii ina faida kubwa sana kwenye maisha yetu. Uwekezaji huu umewekwa kwa niaba yetu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe wa kwanza kuhakikisha hakuna hujuma ya namna yoyote inatokea kwenye miradi hii na miradi mingine yote iliyotekelezwa kwenye maeneo yetu. Tukiruhusu hujuma ya namna yoyote katika miradi hii, ni wazi tumeamua kujihujumu sisi wenyewe badala ya kuwahujumu wanaotekeleza. Rai yangu kwenu watu wa RUWASA, moja, tuheshimu mikataba yote tuliyoingia na wenzetu wakandarasi. Tuheshimu mikataba yote tuliyoingia baina ya serikali na wakandarasi ili kuhakikisha wananchi wanaepukana na hadha ya upatikanaji wa maji kwenye maeneo yote ya wilaya ya Kibiti. Lakini jambo la pili, niwatake watu wa RUWASA sasa, miradi hii inapoanza kutoa huduma, tuwe wakali na tuwe waangalifu kwelikweli kwenye kujiridhisha namna ya huduma yenyewe inavyotokea, kwa sababu hilo ndo lengo la msingi. Hatujengi matenki haya kama mapambo, tunatengeneza matenki haya ili wananchi wa kawaida waondokane na hadha ya upatikanaji wa maji, lakini pia wajihisi fahari na faraja kuwa sehemu ya kunufaika na serikali yao. Kwa hiyo nyinyi kama wadau wakubwa wa kusimamia hili, naomba muendelee kuweka utaratibu mzuri kuhakikisha miradi yote ile iliyokamilika kwenye wilaya yetu inatoa huduma ya maji bora kabisa na kwa wakati ambao umekusudiwa, na tunaondoa changamoto ndogo ndogo ambazo zinaweza kuwa vikwazo vya upatikanaji wa maji. Mwisho kabisa niwatakie kila la heri na niwashukuru sana wananchi kwa mwitikio wenu mkubwa. Inaonekana ni namna gani miradi hii mmeipokea, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tujiandae kuyapokea maji mwa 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 na Mlanzi atapatikana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ninaamini kwa mradi huu unaonyesha kwamba ukamilika utakuwa na tija kubwa sana kwa wakazi na wananchi, na ile dhamira ya Mheshimiwa Rais na ile kauli mbiu ya RUWASA RUWASA maji bombani itakuwa imetimia kwa 100%. Kama taarifa tuliipata kwenye kule ofisini juu ya miradi ile ikikamilika ambayo iko kwenye utekelezaji wake, Kamilika na kuweza kutekelezwa, manake yale matarajio ya kufikisha 100% ya uhitaji ya maji kwenye maeneo yetu utakuwa umeshafikia malengo hayo. Na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kwamba kila mwananchi anapata maji safi na salama itakuwa imetimia.
Bado tuko katika vijiji mbalimbali wilaya ya Kibiti tukizungumza na wananchi. Kamati ya siasa iko katika maeneo mbalimbali ikiangazia utekelezaji wa miradi ya maji. Mama, unaitwa nani na utatueleza mnanufaikaje na miradi ya maji hususan katika mradi huu mkubwa wa kisima ambao umejengwa na RUWASA? Hebu tuambie unaitwa nani?
Kwa kweli namshukuru Mungu, mimi naitwa Rose Michael Bernard Mchungaji.
Ndio.
Na mshukuru Mungu, nina muda kama wa miezi 6 sasa hivi, na nilikuja kipindi ambacho ndio maji yanaanza kuingia, na ninafurahi maji kwanza ni matamu, hayana chumvi.
Ndio.
Pili, nafurahi kwa sababu kipindi cha nyuma nasikia kulikuwa na ukame wa maji.
Maji yamefika sasa. Mwanzo mlikuwa mna shida ya maji.
Yamefika. Ndio.
Hebu tuambie mtaendaje kuitunza miradi hii ya maji?
Kwa kweli ninafikiri kwamba kutokana na watu wanajua walikotoka katika ukame wa maji, sidhani kwamba kuna mtu ambaye atafanya kitu ambacho kitakuwa ni madhara. Na hasa isitoshe hizi nani mlivyotengeneza, kwa kweli mimi zinanitia moyo, kwa sababu hata maeneo mengine nimewahi kwenda sijaona mtungi mkubwa kama huu. Na kwanza unafurahisha, hata mtu ukipita unaona kwamba uko katika hali ya usalama.
Ndio.
Sio sehemu ambayo sijui mtu atatumbukiza nini atafanya nini. Nafikiri kwamba kama mjafika vijiji vingine mkaweza kufanya huduma hii, kwa kweli hapa ni sehemu ya kuangalia hii mbinu.
Rais Samia anafikisha miaka 4 sasa tangu ambapo ameingia madarakani.
Ndio,
Hebu tuambie sasa, kuna miradi mingi imetekelezwa ukiwemo miradi ya maji.
ndio, ndio.
Una neno gani la kumwambia, hata kumpongeza tu kwamba mama amefanya mambo gani ambayo wewe amekufurahisha katika kipindi chake cha miaka 4?
Mimi nasemaga mama jasiri, na mpaka sasa hajaterereka.
Mpe neno moja tu,
Nasema kwamba Mungu amjalie endelee kufanya kadri Mungu alivyomwezesha, na pamoja na kamati yake ielewe kwamba yule mama ni mwanadamu kama mwanadamu, lakini ana hekima ya Mungu. Hata kufika mahali tulipo wanawake tunajisikia kwamba kweli tuna mama, na sisi wenyewe tumekomboleka. Hata kwa wakati mwingine wengine walikuwa wana biashara wana nini,
mambo yanakwenda vizuri.
sasa hivi wanakwenda vizuri.
Asante sana mama mchungaji.
Mungu awabariki na muendelee kufanya kazi kwa moyo.
Amina, amina mama mchungaji. Asante, asante.
Sisi tunamuombea na tuko tayari hata kufunga na kuomba kwa ajili yake, kwa sababu kwa kweli sio rahisi.
Amina, amina, amina mama. Asante mamangu.
Mungu akubariki na awatie moyo.
Haya, amina, amina. Haya. Mtazamaji wa kipindi cha Mtaani Kwako, hapa ni katika kijiji cha Jaribu Mpakani, na wao wamenufaika na miradi ya maji. Tayari kuna tenki kubwa limejengwa na RUWASA. Hapa nitazungumza na baadhi ya wakina mama ambao watatueleza ni namna gani wamenufaika na mradi huu mkubwa wa maji. Tueleze unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Yusuf Ngokoro.
Tuambie sasa, mwanzo kabla ya hili tenki la maji ambalo limejengwa hivi karibuni, mlikuwa mnachukua wapi maji? Maji mlikuwa mnatafuta wapi?
Maji tulikuwa tunatafuta mabondeni huko mbali,
Na mlikuwa mnapata athari gani?
tulikuwa tunapata athari kubwa sana, ni mbali, tulikuwa tunaenda alafu ndoo tunatua tunajitwisha tena tunakuja kisimani.
Sasa baada ya maji, hebu una neno gani la kumwambia Mama Samia?
Tunashukuru,
Maana anafikisha miaka 4 sasa, ametekeleza miradi mbalimbali na leo tunazungumzia kwa upande wa sekta ya maji. Unamweleza nini Mama Samia Suluhu Hassan?
sisi tunamshukuru sana tu, tunamshukuru kwa wingi wa kupata maji karibu. Sasa hivi hatusumbuki, alhamdulillah, tunashukuru. Mimi nashika mkononi tunaipeleka nyumbani, hata kujitwisha sijitwishi.
Hongera sana.
Hali ya maji kwa kweli Kikale ulikuwa ni shida kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tulikuwa tunachota visima vyetu vya chula, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, mradi wa maji kwa muda wa miezi 6 tu tumepata mradi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mkandarasi, lakini mama pia tunamshukuru, maana yeye ndio jitihada yake mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu, tunatumia maji bila shida yoyote, bila bughudha yoyote, maji yanatoka, hatuna shida na mama. Kwa mradi tunashukuru Mungu, alhamdulillah, mradi umekwisha salama.
Lakini tunamshukuru Mama Samia, sasa hivi wanawake tunazaa kwa wakati, wanaume zetu tulikuwa tunaacha vitandani, sisi tunaenda kwenye maji, lakini sasa hivi wanaume zetu saa 24 muda wote tunakutana nao. Tunamshukuru sana. Sasa hivi na watoto wanapatikana kwa wakati.
Tunashukuru sana serikali kwa kutuletea mradi wa maji. Hata mimi mwenyewe pia nimewasaidia sana hapa mradi wa maji kuwapikia, mimi ndio nilikuwa mpishi wao. Namshukuru Mama Samia kutuletea mradi wa maji, na Mungu tunaomba amjalie achukue tena miaka 5 mingine.
Tuna 100% katika watu waliofaidika na sisi kwenye RUWASA Lwaluke ipo nano tuna, mimi kama mwenyekiti nani mkazi wa kata Lwaluke na naishi hapa Lwaluke, na tumejitahidi, tuna watumiaji zaidi ya 110 watu wanaitumia ndani ya majumbani mwao. Ilivyo hapa maji ni jambo la kawaida kwetu na tunalishukuru na liko vizuri kabisa.
Hali ya zamani na ya sasa hivi ipo tofauti. Zamani tulikuwa tunapata sana tabu maji, yaani tulikuwa tunaenda mbali kupanda na kama na baskeli ndio upate maji, lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na waliokuja kututengenezea kisima. Kwa kweli tunateka maji muda wowote.
Hapa tuko vizuri kwa maji kwa sababu zamani tulikuwa tunachota kule, kuna bwawa iko hapo chini, ndio tulikuwa tunachota, tunachimba visima, tunachota, ndio tunapata kunywa hapo hapo. Maji yalikuwa ni machafu, lakini sasa hivi tunachota maji masafi.
Hali ya maji ilikuwa tabu kwa kweli, tulikuwa tunakunywa kwenye mifereji humo, visima ambao tulikuwa tunachimba ilikuwa ni vichafu, hayana mchujo wa aina yoyote. Kwa leo katuletea maji kama tunavyoona hivi. Tunamshukuru mama na tunamwombea dua pamoja na wizara yake.
Mtazamaji, kama ambavyo nimekueleza, niko katika wilaya ya Kibiti na hapa ni katika ofisi za wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Serikali imeleta kiasi cha shilingi bilioni 8 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji katika wilaya hii, na hapa utamsikia Injinia Mabula ambaye ni meneja wa RUWASA katika wilaya ya Kibiti akituelezea ni namna gani wanatekeleza miradi mbalimbali ya maji na jinsi gani wananchi walivyonufaika na miradi hiyo. Karibu Injinia Mabula katika kipindi cha MTAANI Kwako. Tungependa kufahamu hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya hii ya Kibiti.
Nashukuru sana mwandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa Engineer Ramadhani Mabula, nawakaribisha katika wilaya ya Kibiti. Kibiti ipo shwari kwa sasa, wilaya ipo shwari na maji mwamwamwa.
Iko shwari na maji ni mwamwamwa.
Wilaya ya Kibiti inatekeleza ilani ya chama na vile vile tunatekeleza miradi. Kwa sasa tuna miradi karibuni 12 katika wilaya yetu ya Kibiti inaendelea, na kila miradi hiyo ipo katika stage tofauti tofauti. Kuna 40%, kuna 60%, kuna 70%, mingi sana ipo kwenye 90%. Kwa hiyo hali ya upatikanaji wa maji wilaya ya Kibiti ipo hivyo, kwa sababu ukiangalia kwa sasa tuna 73.99% ambao tunasema 74% ya upatikanaji wa maji wilaya ya Kibiti.
Lakini utekelezaji wa ilani ni kwamba 85%. Sasa nyie mnatarajia lini kufikia 85%?
Mipango tunayo. Kwa mfano tumekuambia tuna miradi 12 ambayo inaendelea kwa sasa. Miradi hiyo ipo kwa stage tofauti tofauti. Tunategemea mpaka mwezi Juni hiyo miradi mingi asilimia karibuni 70 au 80 itakuwa imekamilika. Na miradi ikikamilika yote 12 tuna uwezo wa kupata 33.6% na 33.6% ukijumlisha na 74%, mimi nakwambia tunafika 100% au 90 na kitu. Kwa hiyo tutakuwa tumevuka lengo kabla ya mwezi Oktoba.
Ungetusaidia kidogo kuhusu hiyo miradi 12 uliosema, kidogo ungetupa picha ni miradi gani na iko katika hali gani ya utekelezaji, labda imeisha au inaanza.
Miradi 12. Aha, kwa mfano wa Mtunda, ule mradi wa Mtunda sasa hivi umefikia mwishoni. Hivi karibuni maji yataanza kutoka. Mradi huo una karibu ni milioni 700, lakini kwa sasa asilimia iliyofikia ni kama 90%. Muda wowote kuanzia sasa, mwishoni wa mwezi huu maji yanaweza kutoka. Kama mmeona tenki tumeshajenga, vizimba tumeshavijenga na pampu pia tumeshaifunga. Kwa hiyo tunategemea mwishoni mwa mwezi huu mradi wa Mtumba utakuwa unatoa maji. Lakini tukaenda Kilula Tambwe.
Tambwe na penyewe meenda meona wananchi wanapata maji, wanafurahia ule mradi, na wenyewe tumeukarimisha hivi karibuni, tupo katika majaribio tu, lakini wananchi wanapata huduma. Lakini tumetoka hapo tukaenda mradi wa Jaribu Mpakani. Kuna tenki kubwa la lita karibuni 300,000 pale, lakini tenki lile limekamilika, miundombinu yote tumeshaijenga na jenyewe tupo katika majaribio, lakini wananchi tayari wameshapata huduma. Hizo asilimia zote bado haitoshi. Tumeenda Mjawa, mmepaona miradi mikubwa yote, nakutajia miradi mikubwa mikubwa tu. Mjawa na penyewe tumeshakamilisha ile kazi, wananchi wanapata huduma na nyinyi mmeona. Na zile asilimia tunazosema katika hii miradi bado hatujaizingiza, bado stili tumeenda Nyanjati au Kivinja A. Ule mradi ni mkubwa, una karibuni kilomita 22. Tumejenga vizimba 14 kwa kuanzia, lakini mradi ule unahudumia, utakuja kuhudumia zaidi ya vijiji 5. Kwa sasa tunaanza na vijiji 2. Bajeti inayofuata tutamalizia na vijiji vingine. Lakini bado miradi mingine mingi, kuna miradi mingi sana na nyinyi mmeiona. Kwa hiyo zile asilimia tunasema asilimia 33 tutazipata, na tuna uhakika mpaka tunafika Juni miradi yote itakuwa inatoa maji.
Na je, hali ya uzalishaji maji ikoje? Lakini pia hujafafanua kwamba ni kiasi gani mmepokea kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo yote ambayo umeielezea hapa.
Aha, miradi hiyo yote ina thamani ya shilingi bilioni 8. Na ukiangalia kwa mfano Nyanjati bilioni 1.3. Ukienda nimesema Mtunda milioni 700. Ukija Mjawa milioni 800. Ukienda Jaribu Mpakani milioni 800, Mjawa milioni 500. Kwa hiyo kila Mlanzi pale ukiangalia Mlanzi milioni 800. Kwa hiyo hela zote ukizijumlisha hizo unapata bilioni 8. Na kwa kweli tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa kaifanya kwenye wilaya yetu ya Kibiti, bila kumsahau waziri wetu wa maji. Yaani kwa kweli wanatusaidia sana, tunachokihitaji wanatupatia. Kwa kazi kwao tu wananchi. Fika mwezi wa 10 basi wafanye mambo. Sisi tumeshamaliza upande wa maji, hatudaiwi kwa Kibiti kwa kweli.
Kwa Kibiti. Hongereni sana. Sasa serikali imetoa fedha zote hizo bilioni 8 katika wilaya hii ya Kibiti. Ni namna gani mmejipanga sasa kuhakikisha hiyo miradi ambayo imegharimu fedha zote hizo nyingi inakwenda kutunzwa ili iweze kusaidia vizazi na vizazi?
Sawa, mikakati ipo, mikakati ya kulinda hii miradi tuliyoitaja ipo, serikali imejipanga vizuri sana. Tuna mkakati kwanza, tumeanzisha vyombo vya watumiaji maji. Hivi vyombo kwa wilaya ya Kibiti vilikuwa karibuni 20 sijui na, lakini kwa sasa hivi vyombo vimekuwa condensed, tumepata vyombo vipo 4. Tuna Ruaruke, tuna hapa Kibiti, tuna Bungu, tuna Mahege. Hivyo vyombo ni vyombo vya watumiaji maji katika sehemu husika, na tumeweza kuajiri mafundi wataalamu waliosomea masuala ya maji. Kila chombo mtu mmoja mmoja tunamuita katibu, lakini pia tumeweza kuajiri mhasibu. Kila chombo tumeweza kuajiri mhasibu. Kwa hiyo yote hayo maana yake ni nini? Fundi technician yupo kwa site, kuna tatizo analirekebisha. Lakini bado sisi tumeboresha mtandao wa ule kulipa maduri ya makusanyo ya maji. Ilikuwa zamani kwa makaratasi, sasa hivi ni kidijitali tu. Pale ulipo unabonya simu yako, hela inaingia, maji yanatoka. Kwa hiyo mikakati mingi sana tumejipanga.
Lakini pia umeeleza miradi yote hiyo na gharama hiyo bilioni 8. Kuhusu visima 900 vya mama, hali ya utekelezaji wa visima 900 vya mama katika wilaya hii ya Kibiti ikoje?
Hali ya utekelezaji wa visima 900 vya mama au programu 900 ya mama, kila jimbo tulipewa visima vitano vitano.
Ambavyo vilikuwa vinagharimu kiasi gani?
Kwa sisi gharama ilikuwa milioni 395. Kazi hiyo tumeifanya na tulishakamilisha. Tulianza mwezi wa 10 tarehe 2 mpaka tunafika mwezi Desemba tarehe 30 tumeshamaliza kazi na wananchi wanapata maji. Karibuni watu 13,090 wanapata maji safi na salama, ambayo imeweza kutuongezea 6% Ya upatikanaji wa maji. Ile tuliokuwa tunasema asilimia 74 ilianza tulikuwa na asilimia 68. Kwa hiyo 68 tulivyoongeza ile miradi visima vya mama tunaita programu 900, tuliongeza asilimia 6. Ndio maana unaambiwa sasa hizi tunasema asilimia 74.
Umetuelezea miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa, ambayo mingine imekwisha, lakini mingine ipo kwenye hatua mbalimbali, na umetuaminisha kwamba yote itakwenda kuisha na kufikisha ile asilimia 85. Penye mafanikio hapakosi changamoto.
Ni kweli.
Labda kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo wakati wa utekelezaji wa miradi hii? Maana kuna wakati mwingine tumekuwa tukipita huko tunaambiwa mara si maji hayapatikani, baadaye tunaambiwa tena sijui wananchi wakati mwingine wanasuasua kuchangia fedha kwa ajili ya kupata hayo maji. Labda kwa kuwa tumekuona leo, ungefafanua kidogo kwa nini kumekuwa kidogo na kusuasua wakati wananchi wanatakiwa kuchangia ili waweze kupata huduma hiyo ya maji.
Changamoto kweli zipo na ipo changamoto kubwa ya elimu. Unajua zamani tulikuwa na wanafikiria zamani tulikuwa na kwamba kitu yani bure, kila kitu bure, bila kujua kwamba kuna pampu itaharibika, kuna bomba litapasuka, kuna koki itaharibika. Kwa hiyo ile dhana tunaendelea kutoa elimu. Kwa hiyo sisi tuna sasa hivi tumejipanga, tunawekeza sana kwenye elimu ili kujua kwamba kumbe maji ni sasa kama unaenda kununua sukari. Yaani asubuhi unavyoamka, tunakumbuka sukari ilikuwa ni changamoto. Hata hivyo maji na yenyewe ni changamoto kama uende kuwekeza. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu, wananchi wajue kwamba maji sio bidhaa kama ya kuokota tu hivi unazoa. Ni bidhaa ambayo inagharamiwa. Kuna vitu ambavyo vipuri vinakufa, kuna mafuta ya kusukumia pampu, kuna umeme. Kwa hivyo vyote vinahitaji uchangiaji. Hii tunasema uchangiaji wa gharama. Kwa hiyo ni kuchangia, lakini gharama kubwa serikali imeshaifanya. Kwa kazi ya wananchi tunaendelea kuwapa elimu. Kwa mfano tumekupa Nyanjati. Kule Nyanjati bilioni 1.3. Bilioni 1.3 serikali imewekeza pale. Kwa hiyo mwananchi ndoo ya maji anaweza kuuziwa shilingi 20 au shilingi 50. Ni hela ndogo, ni lini itafika bilioni 1.3? Na ndio maana tunasema uchangiaji. Wananchi kazi yao ni kuchangia ili huduma iwe endelevu. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu na baadhi ya wadau au baadhi ya wananchi wanaanza sasa kuelewa. Kwa mfano umeenda pale Rungungu, umekwambia kabisa sisi sasa hizi tunatoa hela, tunalipa maji yetu tunapata kwa wakati. Baadhi umeanza kuelewa. Ale wapi Mangwi kule umeshaelewa kabisa. Kwa hiyo elimu tunaenda tunawekeza sana sasa hizi kwenye elimu.
Engineer, umezungumza mengi sana hapa, tumeona jinsi ambavyo miradi mbalimbali ya maji imetekelezwa. Hii yote ni juhudi kubwa ya Rais Samia Suluhu Hassan katika ajenda yake kubwa ya kumtoa mama ndoo kichwani. Una neno gani la kuzungumza katika kipindi hiki cha miaka 4? Maana sasa hivi tunasherehekea miaka 4 ya Mama Samia Suluhu Hassan tangu alipoingia madarakani.
Kwanza mwandishi wa habari uangalie tu hata bajeti yake mama alivyotuwekea. Bajeti haijawahi kutokea Kibiti kama hii. Kibiti ikawa na mradi wa bilioni 8. Kibiti tumekuwa na vijiji 42. Sasa hivi tunazungumzia vijiji vinavyopata maji 53 kati ya vijiji 58. Kwa hiyo tumebakiza vijiji 5 tu. Lakini pia percentage wise kutoka 48, 43 mpaka kufika asilimia 74. Uone jinsi gani mama anavyokwenda speed. Mimi ninachosema tu kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuendelee kumtia moyo, kumpa nguvu, kumuombea, na sisi huku chini tupo tunamuunga mkono sana. Tutaendelea kupambana miradi yote na wananchi wataona na wataendelea kuona kwa vitendo, sio kwa makaratasi au kelele nyingi, kwa vitendo. Utaenda kule utaona miradi, utaona wananchi. Na uzuri wa sisi wataalamu wa maji, fungua bomba, maji yanatoka, ndo biashara imeishia hapo. Kwa hiyo mama, sisi tunamwahidi na tumhakikishie miradi yote tutaendelea kuisimamia Na tuhakikishie miradi yote iliyokamilika tutaendelea kuisimamia iendelee kutoa maji. Tunasema Kibiti maji mwa mwa mwa.
Mwa mwa mwa. Asante sana injinia kwa ushirikiano wako. Karibu tena kwenye kipindi cha MTAANI Kwako.
Ndio,
MTAANI Kwako leo tuko kwako.
karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante mtazamaji wa kipindi cha MTAANI Kwako, umemsikia Injinia Ramadhani Mabula akielezea hali ya utekelezaji wa miradi ya maji katika wilaya hii ya Kibiti. Hadi kufikia hapo, kipindi hiki hakina la ziada. Ukumbuke tu kipindi hiki hukujia kila siku ya Ijumaa saa 2:30 usiku na marudio yakiwa ni kila Jumapili saa 3:30 asubuhi na saa 2 usiku. Hadi wakati mwingine, mimi ni Margaret Malisa. Endelea kutazama vipindi vingine hapa hapa Channel 10, kilicho bora kabisa.